Naitwa Kasim Kibile, katibu wa jimbo wa chama cha ACT Wazalendo, jimbo la Tabora mjini. Jimbo letu la Tabora mjini tulikuwa tunawatiania wa udiwani 25, watiania 12 ni watiania ambao hawakurudisha fomu sababu nyingi tofauti tofauti. Lakini mpaka ninapozungumza tuna wagombea udiwani 13 kwenye kata tofauti tofauti, lakini pia tuna mgombea ubunge wetu Bwana Hamisi Mahanga.
Umeeleza vyema wagombea waliopo katika jimbo la Tabora mjini. Mlikuwa na ugombea urais ambaye mlimpitisha kwenye chama Luhaga Mpina, lakini akakutana na vizingiti, na sasa ni rasmi kwamba chama cha ACT Wazalendo hakina mwakilishi katika nafasi ya urais. Hili litawaathiri kiasi gani?
Kimsingi swala la Luhaga Mpina itatuathiri kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza, kama sikosei, ni kwamba utaratibu wa ruzuku unategemea kura za mgombea urais kulingana na taratibu zilivyobadilishwa. Sasa unaweza ukaona kwamba kwa namna gani ambavyo hata kama tutakuwa na wabunge wengi, lakini kukosa mgombea urais ni kitu ambacho kitatuumiza sana upande wa ruzuku, kwa sababu ruzuku ndio inayoendesha chama kipindi hichi cha nani. Kwa katika upande mmoja wa Tanzania bara tutakuwa tumeumia kwa kiasi kikubwa sana.
Hebu tueleze ni kwa kiwango gani? Sasa umezungumzia ruzuku kwa ujumla, mambo ya baadaye, ila hata kwa sasa hamuonekani kuwa active sana mkifanya mikutano ya hadhara huku na kule kama ilivyo kwa vyama vingine. Nini tatizo?
Kimsingi unapokosa mgombea urais maana yake ni kama umekosa mlezi. Maana yake mgombea urais anapokuja, ile nguvu anayokuja nayo kwenye kufanya mkutano ndio huwa mara nyingi ni uzinduzi wa kampeni au chama kinajipambanua vizuri, hasa kwa mgombea ubunge. Na mgombea ubunge ambaye anakuwa hana mgombea urais ni kama vile mtoto yatima. Hivyo ndio jinsi ambavyo tunaweza tukaumia kama ACT Wazalendo. Lakini kauli mbiu yetu inasema tunapambana tukishiriki na tunashiriki tukipambana. Kwa haya yote tulikuwa tunapambana nayo na tumeona kwamba namna gani ambavyo Bwana Mpina hayupo, kwa inaweza ikawa ni haiwezi ikawa sababu ya sisi kurudi nyuma, inaweza ikawa ni sababu ya sisi kuongeza nguvu pia ili kwenda kupigania nafasi ambazo tukibaki tukigombea kuchaguliwa.
Sasa mfanye mikutano ya hadhara, mnawezaje kuhakikishia kwamba mnaweza kushinda jimbo ama kata?
Kimsingi siasa za sasa hivi zimebadilika kidogo. Nafikiri unaweza ukaona kwamba hata chama tawala kinatumia nguvu kubwa sana kukusanya watu. Hiyo ni vitu ambavyo viko wazi. Tunaona makundi mbalimbali yakituama mjini kuonyesha kwamba kuna watu walichukuliwa sehemu, wameitwa sehemu, taratibu zimefeli na kila kitu. Na unaweza ukaona kwamba hata wingi wa mikutano kwa vyama vyote sasa hivi, siasa sasa hivi zimerudi chini, kwa hivyo inabidi na sisi tupite chini chini. Tunaposema kampeni sisi tumeanza toka uzinduzi tarehe 27, na kampeni tunazopiga sasa hivi sana ni kampeni za nyumba kwa nyumba au mtu kwa mtu au kwa makundi. Kampeni za majukwaani tunazipiga mdogo mdogo kulingana na nafasi yetu na uhalisia kwamba siasa zimeshuka sana.
Sera kubwa ya ACT ni nini ambayo mnakwenda nayo kwa wananchi?
Sera kubwa ya ACT Wazalendo ya kwanza kabisa ni uzalendo wenyewe, lakini utu, uwajibikaji. Na kimsingi mwaka huu tumejipambanua kwamba tunataka kurudisha ustawi wa jamii ulio bora katika taifa letu. Nafikiri kimsingi unaweza ukaona kwamba katika historia ya Mwalimu Nyerere kuanzia mwaka 62 mpaka mwaka 74 ustawi wa jamii ulikuwa bora sana. Mambo yote yalikuwa mazuri kiasi kwamba hata mgonjwa ukimpeleka hospitali anapata nguo za kubadilisha huko na chakula cha kutosha, milo mitatu. Sasa mambo haya yalienda yanabadilika labda kulingana na wingi au kulingana na sera au kulingana na watendaji ambao wanashindwa kutekeleza sera. Sasa kuanzia mwaka 75 au kuanzia nyuma ya Azimio la Arusha kidogo, nchi ndio ilivyoanza kupata misukosuko na kutoka kwenye misingi. Na watu wamejaribu kurudisha, mfano Mwalimu Nyerere mwenyewe alijaribu kurudisha, kubadilisha badilisha, lakini ilishindikana. Na tumekuwa na wimbi kubwa sana la viongozi ambao wanakuwa hawana maono ya wananchi wao. Mnaweza kumchagua kiongozi, basi ukishamchagua na yeye anashika shughuli zake, anafanya shughuli zingine. Sasa tunataka turudishe uwajibikaji, tunataka turudishe Ustawi wa jamii ulio bora, kwa maana nchi irudi katika misingi ile ile ambayo Mwalimu Nyerere aliendesha kuanzia mwaka 62 mpaka mwaka 74.
Umezungumzia masuala ya kisera hapa, kwenye maendeleo nini hasa mtawafanyia wananchi kama mkichukua madaraka?
Kimsingi kitu ambacho tumejifunza, kwa sababu unapokuwa kwenye mapambano lazima umsome mbinu za adui yako au za mtu ambaye unapambana naye. Na sisi kama chama toka mwanzo tumejiweka wazi kwamba vile vitu ambavyo wenzetu wanashindwa sisi ndio tumekuwa imara. Mfano, chama chetu kimekuwa ni chama cha kimikakati zaidi kuliko vyama vingine ambavyo vimejikita kwenye harakati. Na unaweza ukaona kwamba tatizo la sasa hivi kimaendeleo haliko katika sera, nchi ina mipango mizuri sana. Na lakini tatizo la sasa hivi limekuwa ni katika ufuatiliaji na utekelezaji. Ukichukua dokumenti yoyote ya mradi wowote au ya halmashauri, jimbo, hata bunge, ukifata jinsi mlolongo ulivyopangiliwa pale, unaweza kukosa hata swali la kuuliza. Lakini ukija ukabadilisha ukaenda kwenye upande wa utekelezaji inakuwa shida. Na hapo ndipo tunapofeli. Sasa na sisi hapo ndipo tutakapoanzia kwamba viongozi wetu sisi, achilia mbali yale mambo ambayo watakao kuwa wametumwa na wananchi kwenda kuyasema, lakini kuna mambo yale ambayo wanayatambua kama wananchi sehemu wanazoishi ambao yanahitaji kuzungumza na wananchi, kuyarejesha kwa wananchi, kupata mawazo ya wananchi. Mfano, tumekuwa tuna visoko vingi sana kwa sababu mji wa Tabora ni mgumu, hauna viwanda. Sasa wananchi wengi wamekuwa ni wajasiriamali. Lakini tumeanzisha visokosoko visivyo rasmi kwa ajili ya kujikimu, lakini vile visoko vinakufa. Na katika misingi ya kufa hayo masoko hakuna kiongozi anayefuatilia wala anayejiuliza. Lakini sisi kama ACT Wazalendo tunataka tukipewa ridhaa tuwaite wananchi wa maeneo husika, tukae nao katika eneo husika, tuulizane, jamani, tatizo ni nini? Kwenye wengi hapaharibiki neno. Ni lazima pale tutapata mwarobaini tutajua kwamba tatizo ni nini. Kama lile eneo halifai kuwa soko liuliwe, tuweke mradi mwingine. Lakini na imani kabisa kwamba tunaweza tukapata njia angalau hata kupunguza vibanda banda mtaani, wanaita vibanda vya nini, vigenge, kupunguza vigenge mtaani ili mradi masoko yawe imara, kwa sababu wafanyabiashara hao hao wa vigenge ndio wanaotakiwa wasajiliwe waende kwenye eneo husika ambalo ni eneo la soko.
Nawe ni miongoni mwa wagombea wa udiwani kwenye kata ya Mtendeni. Sera yako kubwa ni nini kwa wana Mtendeni ambao unaona akijafanyika kwa miaka yote?
Sera yangu kubwa Mtendeni kwanza kabisa ni uwajibikaji. Mtendeni kwanza ina shule tatu za msingi. Na unaweza ukaona kwamba shule zetu zina idadi kubwa sana ya wanafunzi. Kuna shule ya mwanzo, kuna shule ya magereza na kuna shule ya kidato. Shule hizi zina idadi kubwa sana ya wanafunzi. Kuna darasa ambalo halina wanafunzi kabisa, lina uchache wa wanafunzi na wanafunzi 325 magereza hapa. Kitu kama darasa la 5 au la 6. Sasa unaweza ukaangalia kwamba kumbe kulingana na takwimu ya uhalisia kabisa kwamba kila nyumba moja ya kata ya Mtendeni na watoto zaidi ya watatu. Na hao watoto wako chini ya umri wa miaka 14, maana yake watakuwa wanasoma shule ya msingi. Sasa nimeona kuna haja ya Mtendeni kuongeza shule nyingine, angalau tupunguze kidogo. Wakati sisi tunakuwa miaka ya 90 tuko primary, shule iliyokuwa inasifiwa hapa ni shule ya Kitete na shule ya Magereza. Na tukawa tunajiuliza sana mpaka tunafika sekondari tunajiuliza sana, kwa nini shule ya Magereza bado Magereza inatamba tuko hesabu ya sekondari hapa? Kumbe ilitokana na Magereza kuwa na idadi ndogo ya wanafunzi. Sasa hivi Magereza ni moja ya shule ambazo zinafanya vibaya. Kwa hiyo sasa hivi imefikia wakati wa kuzisaidia au kuisaidia shule ya Magereza irudi katika nafasi yake ile ya kipindi hicho. Tunaisaidia kwa kupunguza idadi ya watoto pale, kwa kuongeza shule nyingine ambayo itaenda kupunguza idadi ya kwenye attendance watoto na kuhamishia kwenye shule ile, angalau walimu waweze kwa muda huu. Kama unasema unataka kuboresha elimu, labda darasani ufunge uweke mic na speaker pale, kwa sababu watu 500, watoto 500 wamekaa wenye umri mdogo mdogo wanacheza, wengine mara mtu kampiga kwa mwalimu anafundisha. Ndio maana unaona hata swala la elimu limeshuka zaidi kwenye kata hii. Lakini kuna mambo mengi, kuna miundombinu. Haya, wajasiriamali kama nilivyokuambia, kuna namba kubwa ya wajasiriamali ambao wanakuwa wanabebeshwa mizigo mikubwa sana ya mikopo. Unakuta mtu anakopeshwa milioni alipe milioni 2. Anakopeshwa pikipiki milioni 2.5 analipa milioni 5. Ukikopeshwa milioni 5 analipa milioni 10. Ni mikopo ambayo ni ya kinyonyaji. Na unyonyaji huu unafanyika, viongozi wanajua. Ni vitu ambavyo vinaenda tofauti kabisa. Sasa kimsingi sisi kizalendo ni lazima tufuatilie, Tujue kwamba hata hiyo mikopo wanayohitaji wananchi ni mikopo ambayo inatokana na halmashauri, ambayo ni mikopo ya kisheria 10%. Kina mama 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Kitu ambacho angalau nafikiri kitakuwa ni msaada mkubwa na kitapunguza kidogo maumivu ya kulipa madeni makubwa kwenye mikopo.